Iro, tunaimbaje? Iro, oh. Iro, iro. Iro, iro. Iro, iro. Eh? Kayabiri lyato byachiri iro. Iro, iro. Wewe. Iro, iro. Iro, iro. Aya DJ. Na ya Mugusi, na ya Mugusi, na ya Mugusi, na yetu sasa nataka kuona vile una dance yetu eh. Aya. Hiyo lazima uende chini kidogo, bendi, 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 bendi kidogo. Hivyo. Haya chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo. Hivyo. Iya. Mabega. Torikora hivyo. Ni. Kayebiri lyato bire. Mikono.
Asante sana, asante Osoro. Aba Getutu. Mbuyamore. Mbuyamore naende. Chamgei. Ala, na mnajua hiyo sana. Basi wacha nishike pesa ya Osoro kwanza. Nishike pesa yake nisishike? Ameleta hajaleta? Chief Whip wetu Mheshimiwa Silvanus Osoro, kule kwetu anaitwa Kipkerek, 400,000 Kenya shillings kwa kina mama. Thank you very much. Asante. Habari ya asubuhi. Mumetukaribisha huku kwenu. Unajua mimi niko nyumbani hata kushinda huyu Osoro na kina Nyakundi. Ni vile tu hawajui. Si hapa ni hapa Kusero Ward ama si hapo? Mnajua zamani kuna mzee kutoka hapa aliniambia hapa Abagusero imejaa mandugu zangu, sababu kule kwetu pale mimi natoka inaitwa Kabianga, imejaa watu wa jamii inaitwa Bagusere. So huko wanaitwa Bagusere, hapa wanaitwa Abagusero. Sisi ni watu moja, si watu moja? Ni mandugu, si mandugu? Tupendane tusipendane? Si tuishi pamoja vile inafaa? Na wasichana wetu wengi sana, sijui vijana wenu wanawafanyia nini. Wakienda university, wakitoka university wakikuja, gari badala ya kusimama Kericho inakuja kusimama hapa Basongo, na warudi tena nyumbani siku nyingine. Hata nimeona wengi wengi kina nane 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 ninawajua, wamekuja hapa kwenu. So mimi nimefurahi, nimekaribishwa na hawa ndugu zangu waheshimiwa ambao tunafanya kazi nao, wametuambia karibu hapa Kitutu Chache upatane na Abagetutu, marafiki zetu sana ambao pia wana maneno. Mimi nilikuwa nakuja sikujua kuna maneno gani, nilikuwa nimealikwa tu nikaambiwa wewe kuja. Unajua wakati wa campaign tulisema tutafanya ile inaitwa empowerment ya kuinua kina mama, vijana wa bodaboda, wanabiashara, tuhakikishe biashara yao imeenda mbele. So nilikuwa nafikiri ni mambo ya empowerment peke yake tunakuja, lakini wakati nimefika hapa nimesikia viongozi wenu wakizungumza na nikajua ala, kumbe mko na maneno. Mimi sikuwa najua. Mimi nimesikia viongozi wakizungumza wanasema sisi tumewachwa nyuma, hakuna lami, sijui hakuna stima, hakuna nani, vijana hawajapewa kazi. Nikashangaa, kwani mliwachwa nyuma namna gani? Ndio nimesikiza sikiza story mpaka nimejua, oh, kumbe maneno iko namna hiyo, kuna vile kulienda. Lakini sasa mimi nataka niwaambie msipoteze matumaini. Marafiki wenu tuko wengi. Mimi nataka niwaambie vile nimekanyaga hapa Kitutu, kuanzia leo, wakati wowote nitasikia kina Jafo au kina Esio Kenyuru, Osoro wanasema hii maneno, wakati mnapanga msiwache nyuma watu wa Kitutu Chache South, hata mimi nitaongezea sauti yangu hapo. Kitu yoyote inapangwa, watu wa hapa wasiwachwe nyuma. Isisemekane ati kwa sababu ya matusi ya mtu mmoja jamii mzima iweze kuumizwa. Hata nyinyi ni Wakenya na mnahitaji kufanyiwa maendeleo kama Wakenya wengine wote katika taifa letu la Kenya. Isisemekane ati sababu mtu anaongea mbaya, hiyo ni matusi ya mtu mmoja ambaye haifai kuumiza wananchi wengine wote. Na mimi nimekubaliana na Mheshimiwa Osoro vile amesema kwamba siasa ni maslahi. Kila mtu anatafuta maslahi yake. Wewe kama mwananchi na mpiga kura unataka utengenezewe barabara, unataka vijana wako wapate kazi, unataka kuuza mazalisho yake kutoka kwa shamba kwa bei nafuu. Kila mtu anafukuza maslahi yake.
Hata sisi wanasiasa pia tunafukuza maslahi yetu, tunapambana, tunaona. Lakini wakati wa maslahi ya wanasiasa ni 2027, wakati wa uchaguzi. Kwa sasa tufanye kazi, tuhakikishe kwamba mwananchi yule ambaye yako kwa sasa wacha apate maendeleo kama mwananchi mwingine wowote wa taifa la Kenya, bila ubaguzi wowote, bila kuangalia kwamba mtu amefanya hii ama amefanya ile. Matusi sizuie mpaka watoto wa Kitutu watu wanajihisi ni kama hawa wako katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ningependa kuwarai viongozi wenu. Mheshimiwa Osoro, wewe sasa ni senior. Wewe si mjumbe wa kule South Mugirango peke yake. Saa ile mnapanga maneno na kuna mazuri imetokea, fikisha mpaka hapa Kitutu Chache South. Wacha maneno ya kugawa nyumbani peke yake. Fikishia mpaka hawa wa Kitutu Chache. Hawa wananchi wana akili. Kama kuna makosa ilitokea na najua wanajua, wakati wa kurekebisha itafika. Lakini kwa sasa maneno yao ihakikishe kwamba imeenda vile inafaa. Na tumekaribishwa vizuri sana. Wimbo tumeimba. Mimi nawahakikishia vile nimeona hapa, nyinyi ni watu mnapenda wageni na mnakaribishanga watu vizuri kama vile mmetukaribisha siku ya leo. Kitu tu yenye sijui ni kwamba mngependa turudi tena kila siku na kila siku bila wasiwasi. Mtu asitupimie hewa bila kupimiwa hewa, si ndio? Tukuje empowerment, tukuje kanisa, tufuatilie kule Nairobi tukiona kuna maneno iko hivi hivi. Unajua nilikuwa nauliza na saa ile nyinyi Osoro mnafuatilia na mwenye alichaguliwa hapa afuatilie, akasema hapana, amewacha kazi ya kuwakilisha watu, ako kwa kazi ya kutafutia mwanaume mwingine kazi. Sasa hii ni maneno gani katika dunia hii? Wewe unapewa kazi na wananchi unasema hapana, wachana na hiyo, wacha nitafutie mwingine kazi kwanza. Tuwe watu ambao tunapanga maneno yetu ili iwe hesabu ambayo inasonga vile inafaa. Mtu anajua siasa ni maslahi. Kenya ni kubwa, sisi wote tunapendana. Kushindana tutashindana, tutaenda tupige kura. Nyinyi mwae kushindwa kuamua. Kura si mtihani ati mtu atafika aseme oh, sijui ni gani ama gani. Nyinyi mnajua kura wakati itafika, wananchi wenyewe nyinyi mtakaa pale mpige hesabu, mjue nani anakaa kuongoza Kenya, nani anafanya tu mchezo mchezo hapa. Hii timu ambayo iko hapa, timu yetu hii ya Broadbase, hawa ni timu ambayo wameona mbele, wanajua vile Kenya iko na wanajua Kenya sio kitu kidogo. Kenya ni kubwa ndugu zangu. Kutafuta hii kiti inaitwa rais, wanaume wanatafuta mpaka wanakonda. Nyinyi mnakumbuka William Ruto vile alizunguka wakati ule akitafuta hii kiti 2022, mlimuona hamkumuona? Si alizunguka mpaka huku. Mnasukia leo wako Mandera, kesho anakimbia Mombasa, sijui wapi Kakamega, anakuja hapa Kisii, anaenda Central. Hii kiti si ya mchezo, na mnajua vizuri wakati ule haikukuwa rahisi kwake. Pande hii kulikuwa na mababe, kulikuwa amewekewa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa rais wa wakati huo, Tinga Raila Odinga ambaye pia ni kinara alikuwa pande ile, akasukumana na wanaume mpaka akafika akaingia ndani ya State House. Hii ya hapa mbele sasa, nikipima wale wanashindana naye anasema oh, obe tata, obe tata. Hawa watu hata nyinyi kabisa niwaulize ukweli, mkipima na ule William Ruto, mnajua akiwasha gari yake ya siasa, hii wanaume watawezana na mbio yake kweli? Wataweza? No, situambiane ukweli, tuache kudanganyana. Yaani ile unaambiana tu ukweli, nasema ni kweli hao wanaongea, lakini saa ile atawaza na aseme he, ama namna gani my friend, si watu wataona vumbi hapa. Kwa hivyo tutengeneze urafiki na tukae tukijua vile maneno itakuwa. Na unajua wakati huo atafikisha track record hapa, aseme mimi wakati mlinipatia maneno ilikuwa namna hii. Wananchi wengi kama nyinyi ni wakulima kama sisi hapa Kericho, tulikuwa tunapambana, maneno ya mashamba ilikuwa tabu, mbolea tulikuwa tunanunua 7,000 na kitu, saa hii imepunguzwa mpaka 2,500. Majani imejaa kwa shamba, mahindi tunavuna, maneno yetu inapangika vile inafaa. Lami tutapambana vile tuone vile itakuwa. Uchumi ambaye ilikuwa imesemekana Kenya inaenda kuanguka, amepambana, amedhibiti, amedhibiti. Sasa ni wakati ambao tunasema, nyinyi mnajua miaka miwili ya kwanza katika serikali yake Ilikuwa ni kuhakikisha kwamba uchumi haujaanguka, kulipa ile madeni yaliyoachiwa na serikali ile ambayo ilikuwa mpaka nchi sasa imekaa vizuri. Mwaka huu sasa ni wakati wa kazi, kuhakikisha kwamba barabara zimejengwa hapa mashinani, wananchi wamepata maji, stima hii ambayo mnaitisha imepangwa. Na nataka niwahakikishie nyinyi wananchi wa Kitutu Chache, hapa kwenu hakuna mtu atawawacha nyuma katika maendeleo yenu, kwa sababu nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine wale wote. Mkiona spika wetu wa kitaifa ambaye amefika hapa, mimi pia nikiwa hapa, viongozi wenu wote wako hapa, niwaambie mtu yoyote asiwapotoshe na siasa ya kusema ati mtabaguliwa kwa sababu ya maneno ya mtu fulani ama nini ama nini. Mambo yenu itapangwa na itahakikisha imefika vizuri. Mwisho saa ile tunazungumza naye, ningependa hata nimfikishie ripoti na nimwambie huyu spika ataongea naye. Nimwambie tulikuwa Kitutu leo na wananchi wamesema tafadhali kuja utembelee sisi. Ama hamtaki atembee hapa? Mnataka rais akuje yeye mwenyewe? Basi sasa sisi tulikuwa kama wale disciples, tulikuwa tunatengeneza njia, ndio mwenyewe sasa akuje na asimame hapa Kitutu. Mumwambie mambo yenu yote na mpange mambo yake vile inafaa, ama namna gani? Si hivyo ndio inatakikana? Hey, mwambie ile projects tunaona wakati unazindua maneno ya affordable housing katika taifa letu la Kenya, hapa yetu ifanyike pia. Constituency hii ndio iko na masoko mingi sana katika kaunti yenu hii ya Kisii. Aje na ajenge kina mama masoko kama vile inajengeka kule kwingine kote. Ama kina mama, si soko zenu pia zinafaa zijengwe kama wengine? Hii inapangishwa Kenya mzima, inahakikishwa maneno yote ipangwe vile inatakikana. Kwa hivyo sitaki kuwa mwingi wa maneno, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya kutembea hapa tu na kusikia maneno, na mimi nimesikia umesema vizuri. Tafadhalini karibu na karibu tena, na mtu yoyote asiwasimamishe kukuja hapa. Na pia mumesema hamtaki kubaguliwa kwa sababu ya matamshi ya mtu ambaye pengine hajui kuchunga mdomo yake. Unajua ukiwa kiongozi huwezi kuwa mtu unatusi watu. Wewe Osoro unajua vizuri. Mtu yoyote, hata mimi najua, unajua mimi kwetu ni hapa Kabianga. Mimi najua vile Wakisii wanakaa. Ni watu wana tabia mzuri, desturi, wana heshima. Ng'ombe ambayo umewahi kukamua maziwa yake, unaweza kuipiga? Si unaichunga na kuiwekea nyasi? Mimi najua bana, hapa katika constituency hii mjumbe wenu wakati 2017 ametafuta kiti ya ujumbe na akakosa. Ni nani alimpatia kazi ajifunike mahali akishikilia hapo? Si ni Ruto alimpatia kazi? Inafaa kabisa leo iwe DA anazungumza ile maneno anazungumza kuhusu rais. Unaweza kosoa rais, lakini unatusi mtu alikupatia kazi siku moja. Hiyo ni mila na desturi ya Wakisii kweli? Hapana. Watu wawe wangwana. Hata wewe Osoro unaweza kosana na mimi, pengine tutofautiane kisiasa, lakini kama niliwahi kusaidia siku moja ukiwa jangwani, unaenda mpaka unanitusi kweli? Hapana. Ndio maana mimi naona hiyo maneno kidogo ni kupotea. Tuwe watu ambaye tuna siasa ya maturity. Wewe unasema mimi siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu ya hii na ile. Na sababu leo ilikuwa siku ya mchango ya kina mama, nafikiri wewe mtatualika tena. Tumesikia sasa ya vijana pia inakuja siku hiyo, pia mimi nitatembea hapa, sababu hawa wananchi ni wetu wa Kenya na tunafanya kazi nao pamoja vile inavyotakikana. Sitaki kumsema mengi zaidi ya hapo. Mimi pia nimekuja na nimekuja vizuri, na nimetumwa pia na counterpart wangu, kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, mdosi ya huyu Osoro. Unajua Osoro ni chief whip, ako na majority leader wake. Mimi ni majority leader katika Senate, tunafanya kazi na AC Okenyuri, lakini mwenye anafanya kazi na Osoro anaitwa Kimani Ichung'wah. Hata yeye ameniambia tafadhali hakikisha umefika Kitutu Chache na usalimie kina mama na uachie kitu yangu. Niko na bahasha yake iko hapa pia. Yeye amenituma na shilingi, mnataka kusikia hapo vizuri eh?